Naam, assalamu alaikum. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ikhwani wa ahbab almushahidun alkiram, ainama kuntum, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ni tabibu wenu tena Maalim Dr. Ruhani Al-Ghazali ambaye inapatikana Dar es Salaam Mabwepande. Kama ilivyokuwa ada, tunaendelea kutoa darasa zetu mbalimbali na kupeana faida wale ambao wenye changamoto mbalimbali, changamoto za kimaisha, wanahitaji kufanikiwa kimaisha, wanahitaji mambo yao yaende vizuri, wanahitaji biashara zao ziende vizuri, wanahitaji mahusiano yao pia yawe vizuri. Basi niwaambia kwamba mkaribie katika mahakama yetu ya tiba ya tabibu Maalim Dr. Ruhani, kokote ambako pale wewe ulipo, uwe ndani ya Tanzania au uwe nje ya Tanzania, ukihitaji msaada wa kitiba au wa kimatibabu, basi karibu sana katika zawia yetu ya tiba ambayo inapatikana Dar es Salaam Mabwepande. Naam, kama mlivyoweza kuona hapa mbele leo hii tuna huu mjarabati ambao mnauona hapa. Ni mjarabati ambao huenda mnausikia, mjarabati ambao huenda mnauona, lakini ni mjarabati ambao ni mujarab sana na watu wengi tumewafanyia na alhamdulillah unaleta matokeo mazuri. Haya unayoona hapa ni mafungo. Yote haya ni mafungo ya mapenzi, ni mafungo ya mahaba. Kwa wale ambao wenye matatizo ya kindoa, mna matatizo ya kindoa, na chonde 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 jamani, usije ukamfanyia jambo hili ikiwa huyo unahitaji kumfanyia hauna mapenzi naye ya kweli, yani hauna mapenzi naye ya dhati, usije ukafanya jambo hili, maana ni hatari sana. Hili linahitaji mtu ambaye una uhitaji naye, una mapenzi naye ya kweli. Maana fungo hili ukimfunga huyo mpenzi wako, watu pia wataona vile ambavyo alivyokuwa anaathirika na hilo ambalo ulomfanyia. Kwa ni fungo ambalo hatari sana, kama mnavyoweza kuona jamani, hili ni fungo ambalo maarufu sana. Hili ni fungo ambalo maarufu sana. Hili ni fungo maiti la mapenzi la mahaba. Kama mpenzi wako, mwanaume wako, mke wako anakusumbua na unahitaji kumkomesha atulie, unahitaji kumkomesha atulie, atulie kabisa, asiwe na kibri, asiwe na jeuri, yani akome kiasi ambacho kama vile ambavyo alivyoweza kukoma katika tumbo la mama yake. Basi njoo umfunge fungo hili, fungo maiti la mapenzi la mahaba. Na kama unavyoweza kuona hapa, yani hapa tayari ameshafungwa mtu. Hii ni kazi ya watu, tayari ameshafungwa mtoto wa mtu hapa kwa ajili ya kwenda kuuzika moyo wake, kuua moyo wake, nafsi yake, fikra zake kimapenzi, kimahaba, lakini pia na kumkomesha kibri chake na dharau zake na kejeri zake kwa mpenzi wake. Kwa hili ni mujarab sana. Wewe ambaye unaiteswa, anayekusumbua huyo, anayekusumbua huyo kila siku, anakupiga kalenda za kuolewa, nitakuoa kesho, nitakuoa mwakani, nitakuoa mwezi ujao. Anakusumbua pia huyo mwanamke wako kwamba bwana utanioa siku fulani hivi na hivi, mara leo yuko sawa, kesho hayuko sawa. Basi hili fungo ukimfunga utamuonea huruma, maana ni fungo ambalo ni mujarab sana. Tena natoa tahadhari, tusije tukamfunga mpenzi wako ukatuletea hiyo kesi, tukamfunga mpenzi wako na hili fungo, halafu ukaja ukatuambia bwana naomba umfungue yule mtu. Maana kuna mtu mwingine anakuwa hana mapenzi naye ya dhati, anahitaji tu kumtumia kwa muda. Baadaye unasikia yule mtu amemganda, anakuja kusumbua katika mahakama ya tiba. Gharama ambazo utakazolipia katika kumfunga fungo hili utatakiwa pia uweze kuzilipia mara tatu yake, kwa sababu unatuletea dharau katika kazi zetu, unatusumbua. Kwa hiyo gharama utakaolipia la kumfunga fungo hili itabidi uweze kulipia mara tatu yake. Kwa hiyo wewe ambaye anayekusumbua mpenzi wako unahitaji kumfunga mafungo maiti, fungo la mahaba, njoo hapa katika mahakama tiba, ilete hapa. Hata kama ana jeuri kiasi gani, hata kama ana kiburi kiasi gani, kiasi kwamba unasikia mtu bana, mimi sirogeki, hata uende kwa shekhe gani, hata uende kwa mganga gani, hata uende kwa nani, wewe tuletee hiyo kesi hapa katika mahakama tiba. Sisi kazi yetu kudiri Na matatizo sugu na watu sugu kama hao, wenye kibri, wenye dharau, wenye jeuri, wenye kejeri, kumkejeri mpenzi wake, maneno ya dharau, maneno ya yani kibri kimemtanda, basi lete hiyo kesi yako hapa, na kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutamkomesha na atakoma kama vile ambavyo alivyokoma katika ziwa la mama yake. Lakini pia almushahiduna alkiram, kuna hili lingine hapa, hili tayari limeshafungwa, tayari hapa limefungwa, ndani yake kuna picha za wahusika humu tayari. Hili ni fungo lingine. Hili ni fungo lingine, yani hii ni fungo lingine na hili pia ni fungo lingine. Ni watu wawili tofauti wenye kuhitaji mafungo, na ndani ya fungo hili kuna picha pia za wahusika na kuna majina yao pia ya wahusika. Tayari ameshafungwa, anatakiwa kufungwa mtu hapa, likamilishwa aweze kufungwa fungo mgando la mapenzi, fungo la ndoa. Kama unahitaji mtu wa mpenzi wako akuoe, sawa, au umuoe huyo mwanamke wako, karibu sana katika mahakama tiba, njoo tumfunge fungo hili. Ni fungo ambalo mgando, ukihitaji mtu akugande kimapenzi, kimahaba, muda wote akufikirie wewe, muda wote awe na wewe tu, basi hili fungo unaoliona hapa ndugu yangu ni fungo ambalo hatari sana, fungo ambalo watu wengi tumewafunga fungo hili na lina matokeo yaliyokuwa mazuri sana. Njoo tumfunge hapa, hata kama na kibri, hata kama na jeuri, hata kama hana mapenzi yale ya dhati, basi ukifika hapa katika mahakama yetu ya tiba tutamtengeneza mtu huyo, tutamtengeneza mwanamke huyo, na atakuwa na mapenzi ya dhati kabisa ya kukupenda. Kwa hiyo mahakama yetu ya tiba inapatikana katika mji wa Dar es Salaam, tuko Mabwepande. Kwa hiyo njoo na wewe tukusaidie, wewe ambao unateseka, unateswa na mapenzi, njoo tumfunge. Wenzako wanafika, wanatoka sehemu mbalimbali, wenzako wanaleta kesi mbalimbali kutoka ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi niwaombe tu, wewe ambao unanitazama, wewe ambao unafuatilia darasa zetu Instagram, YouTube, unanifuatilia TikTok pia, nenda ka follow ukurasa wetu, nenda ka subscribe pale YouTube channel ili unapata darasa mbalimbali, uwe unapata faida mbalimbali. Nenda ka follow Instagram ili pia uwe unapata faida kadha wa kadha katika majambo haya ya kitiba. Nikwambie ya kwamba hata kama unasumbuliwa una maradhi, unasumbuliwa na uchawi, unasumbuliwa na majini, unasumbuliwa na vifungo, haufanikiwi kwenye maisha yako, njoo tukusaidie, njoo tukufungue, njoo tukupandishe nyota zako, njoo tupandishe daraja yako ili uisabike na wewe miongoni mwa watu ambao waliofanikiwa kimaisha. Haiwezekani kila siku wewe unakuwa maisha yako ni duni tu. Kila mwaka ukifika wewe upige hatua, wenzako wanapiga hatua, wenzako wanafanikiwa. Kwa nini wewe usifanikiwe? Kwa hiyo karibu katika mahakama yetu ya tiba tukusaidie, tutengeneze nyota yako. Njoo tukufanyie kafara mbalimbali zitakazoweza kufungua maisha yako, kufungua riziki zako pia na wewe upate thamani, uthaminike mbele za watu, uonekane mbele za watu, ukubalike mbele za watu. Haiwezekani nuksi ulizokuwa nazo miaka na miaka, yani nuksi ulizokuwa nazo mwaka 2025 umeingia nazo katika mwaka 2026, nuksi ambazo utakazokuwa nazo katika mwaka 2026 umeingia nazo katika mwaka 2000 na unaingia nazo katika mwaka 2027. Yani miaka inabadilika na wewe hautaki kubadilika. Nikwambia kwamba mafanikio hayawezi yakakupata tu hivi hivi kama wewe mwenyewe hauko tayari kubadilika. Ukibadilika ndiko ambako utakapoweza kuyapata mafanikio. Na siku zote pia nawaambia, siku zote pia nawaambia, mafanikio yamejificha kwenye nguvu za giza. Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji mafanikio, njoo katika sehemu kama hizi, njoo tukufanyie visomo, njoo tukufanyie kafara, na kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala utaweza kufanikiwa na maisha yako yatakuwa ni maisha ambayo hayatan tayyiba, maisha yaliyokuwa mazuri, maisha ambayo yenye mafanikio katika dunia yako, lakini pia na Mwenyezi Mungu akujalie kheri, iwe ni kheri kwako wewe hata kesho yako ya akhira. Kwa utabibu wako Maalim Dr. Anal Ghazali, inapatikana Dar es Salaam Mabwepande. Nitafute katika namba zangu za simu unazoziona hapo mbele tuweze kukusaidia kokote ambako ulipo. Ahlan wa sahlan wa marhaba.
Yeah.